Ebana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametangaza wachezaji wapya kwa ajili ya maboresho ya kikosi chao huku wakiwa wanajiandaa kuondoka kwenda pre-season nchini Misri ambapo watakita kambi takriban wiki 3 kabla ya kurejea tarehe 3 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day mapema kabisa. Jemedari Said ambaye ni mchambuzi wa Tanzania anasema nini baada ya Simba Sports Club kutangaza wachezaji hao? Anasema Watanzania wengi hawaizingatii Simba dirisha hili la usajili, lakini kuna timu nzuri mno inasukwa. Usajili wa Clatous Chota Chama kwenda Simba Sports, kutoka Simba Sports Club kwenda Young Africans ni kama umezima sajili zote zinazoendelea hapa Tanzania. Chama Clatous kaondoka na kijiji, lakini kuna muungano unatengenezwa pale Msimbazi ambao ni tishio. Simba Sports Club wameamua kuanza upya, hawataki kuwa na mchezaji atakayekuwa juu ya maamuzi ya viongozi tena. Wameamua kuwaamini vijana chini ya miaka 30. Joshua Mutale huyu sio mgeni machoni mwa Tanzania. Msimu uliopita alikuwepo kwenye kikosi cha Power Dynamos kilichomenyana na Simba kwenye mechi za klabu bingwa za ugenini na nyumbani. Ni winga hatari sana. Joshua Mutale ana muda kucheza nafasi nyingi. Anaweza kutumika kama kiungo mshambuliaji, winga wa kulia na kushoto. Ahoua Jean Charles, MVP wa Ivory Coast kwa msimu uliopita, ni kiungo mshambuliaji hatari sana. Ahoua mwenye umri wa miaka 22 amesajiliwa kutoka klabu ya Stella Club Abidjan ya nchini Ivory Coast. Katika msimu wa 2023-2024 ameibuka mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast na klabu yake, huku akifunga mabao 12 na kutoa asisti 9. Hakika kisha Simba hii tutaona vipaji vingi sana vinakuja kwa vijana. Akiwa na umri wa miaka 22, akiwa MVP wa Ivory Coast, amefunga magoli hayo 12 na asisti 9. Lameck Lawi ni beki aliyejizolea umaarufu hapa Tanzania kutokana na kiwango chake bora. Amekuwa muhimili mkubwa sana katika klabu ya Coastal Union na timu hiyo ya taifa. Umri wake mdogo ndio ruru kwa Simba kama majeraha yataisha mbali na yeye, na hiyo na Simba tishio mbeleni. Steven Mukwala ni mshambuliaji kutoka Uganda mwenye umri wa miaka 24. Amesajiliwa kutoka Asante Kotoko ya Ghana na kapachika bao 14 msimu ulioisha na kutoa asisti 2. Tutakumbushana huko mbeleni ligi ikianza. Hizi ni basi tu na ni busara chache tu za muuza mchele wa Mbeya kutoka Sido. Na sasa Simba Sports Club wanakwenda kuwa bora zaidi, ambapo kwa msimu wa 2024-2025 wameamua kuingiza damu changa pekee kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wameamua kutengeneza Simba ambayo itakuwa ni bora zaidi katika misimu ya hivi karibuni. Vijana wote wanaosajiliwa na wale wote walioacha Simba Sports Club, ukipiga mahesabu wote wako juu ya umri wa hawa ambao wameingia Simba Sports Club. Ukianzia kwa Saido Ntibazonkiza alikuwa na miaka zaidi ya 38 plus, ameachwa na Simba Sports Club. Chama Clatous miaka 33 ameachwa, lakini pia ukimwangalia Luis Miquissone miaka 29 pia ameachwa, na ni watu ambao wanakula pesa nyingi zaidi pale Simba Sports Club. Sio huyo tu, wapo kina Kennedy Juma bado wanaachwa na wengine wengi kina John Raphael Bocco wameachwa, Moses Phiri ambao wamemaliza mikopo yao. Lakini sasa Simba Sports Club kwa usajili huu wakina Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, inaonesha kabisa kwamba Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2024-2025 wamezamiria kutengeneza kikosi bora kwa ajili ya Simba ya kesho, kwa ajili ya kurejesha ufalme wako ambao umepotea katika misimu mitatu hivi karibuni, wakiwa Young Africans ndio wababe wa ligi ya Tanzania bara na wakifanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Kwa maana Simba wao wamekuwa wakiishia hatua ya robo finali, na msimu huu wameangukia kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, huku wananchi wao wakienda klabu bingwa barani Afrika. Nani atakwenda kuziba mianya ya pale mwingine hajafika? Ni Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika kutoboa nusu finali, au ni Simba kwenda kurudi na kombe la shirikisho barani Afrika? Yote kwa yote, usajili wa Lili Clatous Chota Chama umezima usajili wa Simba Sports Club ambao unaendelea hivi sasa, licha kuwa Simba wanafanya usajili mkubwa mno katika dirisha hili, japo watu hawauzingatii. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania?